Mtazamaji mpendwa wa makala zetu, hii ni katika mwendelezo wa kukuletea kile ambacho kinaendelea kujiri katika visiwa vya Zanzibar. Umepata fursa ya kuweza kusikia tamko kutoka ofisi ya Mufti, lakini pia kuweza kumsikia kamanda wa polisi Zanzibar, na amezungumzia hatua ambazo ameshakuja kuzichukua baada ya kumtia mbaroni mtuhumiwa. Na mtazamaji, Alfataha imeweza kwenda moja kwa moja kwa rais wa wanasheria Zanzibar, ndugu Omar Shaban, na tuko naye hapa atupe ufafanuzi wa kisheria juu ya kadhia hii, ni jinai au la, na kwa upande wa nyanja za kisheria wanalitazamaje hili? Karibu sana.
Kama ulivyoniuliza swali lako ni kwamba aidha hili jambo lililotokea linaingiaje katika muktadha wa sheria. Hili ni kosa tena la jinai na ikithibitika mbele ya vyombo vya mahakama kwamba mtuhumiwa huyu ikiwa atashtakiwa, maana sasa taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba hajashtakiwa bado, lakini ikithibitika pale atakaposhtakiwa na ikithibitika kwamba ametenda kosa, basi adhabu yake ni kifungo kisichozidi mwaka mmoja. Na kosa hili liko kwenye vitabu vyetu vya sheria za Zanzibar, kanuni za adhabu. Kanuni za adhabu kifungu cha 121 kinaeleza kwamba mtu yoyote ambaye akiwa atatoa matamshi au ataandika maneno au ataonyesha ishara, yani gesture, ambazo akiwa anakusudia kabisa, akiwa na nia au akiwa na kusudi la kukereketa au sijui tutumie Kiswahili gani, lakini la kuchoma hisia za wengine, hisia za kidini, za kiimani za watu wengine, basi hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo ukitizama ile klipu inayotambaa mitandaoni ambayo inasadikiwa kwamba ni ya bwana huyu Abdallah, ina maneno ambayo yanaumiza hisia za kiimani hasa kwa waumini wa dini ya Kiislamu.
Waelezee maimamu na makhatibu juu ya uzito wa madhambi yaliyofanyika, ili wasije baadaye wakatokezea wengine wakaja wakarudia makosa kama haya.